Zai na kizana za lawama, kila nachofanya mia kikai, yani kama mepatwa lana, dunia nzima imenitupa na sina pa kuegemea, na isi Muumba amenisusa, huenda kuna kitu nimeshakosea. Matatizo ya kwangu mimi, kila kukicha sipumui, ninakokwenda tafika lini? Maana tanjia sijui. Sikati tamaa, mpangaji wa yote ni Mungu Baba. Riziki mafungu saba, ikichelewa nami nipo siku tapata. Oh, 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 oh. Ayo, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa, shujaa, mimi ni shujaa, shujaa, mimi ni shujaa, shujaa, mimi ni shujaa, shujaa. Dunia ina vingi vyenye siri, oh. Dunia ina wingi ubatili. Unayemwamini leo ndo adui mkubwa wa kesho. Oh. Unayemweka kwa moyo ndo huyo anayekupa mateso. Oh. Nakosa pa kushika na shida zimenijaa.
Mr. Rogers, vipimo vinaonyesha una brain tumor, yani kansa ya ubongo, na hiyo ndio ilisababisha kupoteza ufahamu kwa kipindi chote hicho, na hii imekaa vibaya sana kiukweli.
Yes, doctor. Niweke wazi dokta, unamaanisha nini kusema imekaa vibaya?
Mr. Rogers, nikuweke tu wazi kwamba tatizo lako ni kubwa na kwa bahati mbaya limeshasambaa kwa kiasi kikubwa.
Unamaanisha nini dokta?
Nina maana kwa sasa hakuna uwezekano wa kufanya upasuaji, na hii ina maana una muda mchache sana wa kuishi.
Muda gani? Be specific, doctor.
Ninaweza kusema si zaidi ya miezi 6 kuanzia sasa. Ila Bwana Rogers, ya Mungu ni mengi. Sisi madokta tunatibu, lakini Mungu anaponya. Tumwachie Mungu, huenda akafanya jambo jema kwako.
Dada, habari?
Salama mami, za leo.
Nzuri, poleni.
Asante.
Vipi, umeshahudumiwa?
Ndio tumeshahudumiwa.
Haya, poleni.
Aya, asante. Vipi baba Michael? Mume wangu, mbona upo hivyo? Kuna tatizo lolote? Niambie basi kama kuna shida yoyote.
Sasa leo sihitaji tena kuzungumzia habari za matatizo hapa. Leo tusahau kidogo matatizo, ni kula na kunywa kwenda mbele, ni kula raha eh? Au mnasemaje? Eh?
Huyu ndio Michael nayemjua miaka kadhaa iliyopita. Au unasemaje Shemela?
Mimi leo mgeni mwalikwa tu. Muonesho yake ni rafiki yako.
Alafu mbona kama wewe haiendi hivi? Au kwa sababu msosi umechelewa chelewa ndio maana mna kama mmenuna nuna hivi eh?
Na watoto kama vile hawakuelewi.
Kwani simu haiko hewani?
Ipo hewani, lakini inaita tu mpaka inakata. Pengine bado atakuwa na hasira na mimi.
Hilo sio la kukisia mume wangu. Inawezekana kweli ana hasira zile zile. Cha msingi twende kwanza nyumbani ukapumzike, baadaye utapata jambo la kufanya. Twende.
Habari za hapa?
Nzuri. Shikamoo baba.
Marahaba. Mbona sijakuona wewe hospitali?
Hospitali?
Niliamua baki hapa kwa ajili ya kuangalia usalama wa nyumba.
Hospitali kuna nini kwani?
Baba Michael, huu sio muda wa kuzungumzia haya. Hebu kapumzike kwanza, alafu tutaongea baadaye, sawa?
Na kaka yako Michael yeye yuko wapi?
Sijaonana naye toka ile siku niliyokuacha ukizungumza naye hapa.
Sogea.
Kwani kuna nini baba?
Hakuna kitu. Naomba nipumzike, tutazungumza baadaye. Sawa.
Baba, una uhakika hakuna tatizo?
Hakuna tatizo lolote Lydia.
Baba, taswira ya muonekano wako inaonyesha hauko sawa. Una uhakika hakuna tatizo kweli? Mbona uko hivyo?
Hakuna tatizo mwanangu Lydia. Wewe kuwa na amani tu. Kungelikuwa na tatizo nisingekuficha jambo lolote.
Ulifanikiwa kuwasiliana na kaka Michael? Ama simu yake haikuwa hewani?
Nadhani kuna jambo litakuwa limembana. Simu yake inaita tu. Lakini wewe usiwe na wasiwasi. Hakuna jambo lolote.
Kuwa na amani tu mwanangu.
Sawa baba, lakini mimi nikiwa kama binti yako mkubwa nakosa amani ninapokuona babangu ukiwa kwenye hali kama hii.
Kuwa na amani tu mwanangu. Baba yako niko sawa tu.
Sawa baba.
Karibu.
Karibuni.
Asante.
Marahaba, hujambo?
Mama, shikamoo.
Marahaba za huko mtokako.
Nzuri.
Karibuni.
Asante.
Michael, babako anakutafuta. Ana mazungumzo muhimu sana na wewe. Tatizo lako ni moja tu mwanangu. Simu hupokei wala meseji hujibu. Alafu leo unakuja kuonekana unakuja na huyu mwanamke wako.
Kwani mama, kuna tatizo gani kuja na huyu mwanamke hapa?
Tatizo ishaelezwa siku nyingi sana. Nikuulize, kumbe wakati unaondoka hapo unasema unahama nyumbani, kumbe ulihamia kwa huyu mwanamke?
Kama tatizo ni Nandi mama, basi hata mimi sioni umuhimu wa kuingia kwenda kufanya mazungumzo hapo ndani, kwa sababu kama ni jambo la kuachana na Nandi ni kitu ambacho hakiwezekani. Hakiwezekani mama.
Lakini usisikilize utashi wa nafsi yako. Hebu msikilize baba yako kwanza. Waswahili wanasema usikatae wito, kataa neno. Isitoshe, huyu ni mwanamke wa kupita bwana. Huyu ni mwanamke wa kupita. Usikubali kutenganisha wewe na familia yako. Umekuwaje mtoto wangu?
Michael, haya yote nilijua yatatokea. Mwisho wa siku lawama zote zitabaki kwangu.
Michael, unaona haya? Kazi kwako.
Vipi? Umewasiliana naye?
Yupo hapo nje. Bila shaka ataingia muda wote humo ndani.
Kaka Michael yuko hapo nje. Ngoja nikamsalimie.
Hapana mwanangu, kaa. Kaka anakuja. Tasalimiana hapa hapa.
Sasa mama, kama Michael yuko hapo nje, kwa nini sasa hujaingia naye ndani?
Yupo na mwanamke wake. Baba Michael, twende ndani kwanza tukayajenge, kisha turudi tuzungumze nao kwa pamoja.
Nakuja. Sawa. Mwambie dada akuweke katuni, sawa?
Hivi Michael, unataka kuniaminisha nini hapa? Eh? Hivi kuna siku mimi na wewe tutakuwa pamoja kama nilivyoahidi wazazi wangu?
Ndiyo, kwa sababu mimi naamini haya ni mambo ambayo yanatokea katika kila mahusiano. Hivyo sioni kama kuna sababu ya kuyatilia maanani sana.
No Michael, walianza kunisemea pembeni. Leo kasema mbele ya macho yangu. Eh? Ni bora nikuache urekebishane na familia yako.
Nandi, hebu punguza jaziba. Haya ni mambo ya kawaida sana, yatakaa sawa.
Hapana.
Acha unafiki Michael.
Sasa mbona unaondoka? Mbona unakuwa na hasira na vitu vidogo vidogo kama hivi? Nandi, unaondoka kwa sababu gani sasa unaniacha? Nandi? Nandi? We Nandi wewe.
Kwa hiyo wewe umepanga kuongea naye nini akiingia humu ndani?
Nimepanga niwaeleze ukweli wote. Sina sababu ya kuficha kitu. Ni lazima kila mmoja ajue ukweli wote.
Ni ukweli upi huo mume wangu?
Yote mawili, ni lazima yote wayajue. Nisingependa kuondoka na siri.
Lakini ukiongea hili la sasa linaweza kuleta taharuki kubwa sana katika familia yetu. Mume wangu, tumia busara sana katika kuongea hili.
Busara iliyopo kwa sasa ni ukweli na uwazi. Nitaweka bayana yote. Kitakachotokea anajua Mungu. Ni lazima yote wayajue kwa sasa.
Nandi. Nandi. Kwa nini unafanya hivi Nandi?
Nipe simu yangu. Nipe.
Ngoja basi. Lakini mimi sijapenda namna unataka kutumia Nandi.
Namna gani? Ipi? Sinarudi kwangu na kuacha wewe na familia yako. Mimi nilijua haya yatatokea tu. Siwezi kuendelea na mahusiano nisiona mwisho wake unakuwaje. Siko tayari kwa hilo kabisa. Na tena sihitaji kukuona tena.
Lakini kwani ni kitu gani ambacho Nandi wewe umeona kimefanyika kibaya upande? Nandi, mimi sikubali uondoke hivi. Sikubali. Unakwenda wapi sasa? Nandi. Nandi.
Unafanya nini Michael?
Tunaondoka wote, si tumekuja wote. Sasa mbona unaondoka Nandi? Lazima tuondoke wote bwana.
Mimi sikukatazi kuongea nao, lakini nijuavyo mimi, likitokea jambo alafu ukalifanyia maamuzi wakati huo huo, haliwi vyema, kwa sababu unakuwa umegubikwa na hisia za huzuni.
Kwa hiyo wewe unatakaje sasa?
Mimi nadhani ungepata muda wa kuongea na kila mmoja, tena ungeanza na moja baada ya jingine.
Sasa Michael atakuwa ameshaingia, nimwambieje?
Wewe tafuta namna yoyote ya kumwambia ili upate nafasi ya wakati mwingine wa kuongea naye.
Lakini jambo ukilichelewesha linaweza kuleta matatizo mengine.
Chui sikati tamaa, mpangaji wa yote ni Mungu Baba. Riziki mafungu saba, ikichelewa nami nipo siku tapata. Oh, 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 oh. Ayo, yo, mimi shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi SHUJAA, SHUJAA, mimi ni SHUJAA, SHUJAA, mimi ni SHUJAA, SHUJAA. Dunia ina vingi vyenye siri, dunia ina wingi ubatili. Unayemwamini leo ndo adui mkubwa wa kesho. Oh. Unayemweka kwa moyo ndo huyo anayekupa mateso. Oh. Nakosa pa kushika na shida zimenijaa, nahisi miujiza ama nyota imefuba. Oh. Nateswa sana na usaliti, huku napambana nishinde dhiki. Namuomba Mungu anibariki, maana nashindana na ibilisi.